Kenye nasema waniletee tu Brayo wangu. Juu hata nilitarajia kumpata hapa na sijamuona. Nilimbebea sweta kuja avae juu hiyo amekaa na baridi sana na sijamuona. Ninangojea tu waniletee Brayo.
Toe Brayo. No Brayo, no peace.
Hii ni familia yote yenye Brayo alikuwa na take care of. Huyu ndio last born na kuna wengine. Sasa mi hakuna kitu ingine nataka, nataka tu waniletee mtoto wangu. Ni mtoto wangu tu nataka. Wamenisungusa ya kutosha. Nimeingia kwa ofisi hizi ya serikali yenye hata sijaiingia na hakuna usaidizi nimepata. Sasa wanipee tu mtoto, wawache kunisungusa sijui parade sijui nini, wanipee tu mtoto. Wanajijua wenyewe.
Wamesema saa 5 walete Brayo. Tunangoja saa 5.
Tusubiri mpaka saa 5. Juu KWS wajafika.
Acha ikue.
Pia vile vile tunaungana hapa na ndugu ya Brian. Je, uko na yapi ya kusema leo?
Kwa majina ni Carlos Otieno, mi ndugu yake Brayo mdogo.
Brayo hapo hapo. Kazi ni muhimu kushinda Brayo.
Si tulikuwa na imani leo tunaletewa ndugu yetu. Hata mama akambebea sweta kuja mvalishe juu amesikia baridi ya kutosha. Sasa tumefika, tumeambiwa tugoje mpaka saa 5. Tujakufa moyo bado, tunangoja saa 5 ifike watuletee Brayo. Mama mvalishe sweta tuende na Brayo. Tunataka tu Brayo. Peni tu ndugu yangu.
Tunaongoja court iseme yenye inasema tutoke. Tujiandae kwenda kutafuta Brayo. We want Brayo. By saa 5 we want Brayo. Kwa majina naitwa Asha Kibibi. Sisi tunataka Brayo.
Pia nawe kama jirani ungewaeleza namna gani ama maombi yako ni ipi kufikia lala?
Mimi kama jirani, kwa majina naitwa Aisha Kibibi. Mimi kama jirani, mama rafiki ya mama Brayo, tuko na uchungu mwingi sana. Sisi lengo letu tunasema hivi, na kwa sababu wamesema saa 5, sisi tuko hapa kungoja hiyo saa 5 turudi court, court tuambie hiyo saa 5 wanaamua aje. Tuko na uvumilivu, tumevumilia hiyo siku yote kwa sababu sisi tunataka kumwona Brayo. Ni hayo tu, na tuko na uchungu mwingi sana. Walete Brayo vile alivyo. Wasipoleta Brayo, no Brayo, no peace. Ni hivyo tu.
Mahali ambapo kila mtu ako na wasiwasi na kila mtu anatarajia ya kwamba leo kutakuwa na ripoti ambayo inaenda kutuliza maneno na KWS wanakuja kusema ukweli vile walishika kijana wamemleta ndio huyu. Hiyo ndio kila kitu, kila mtu anangojea, na ndio sababu tumekuja kotini kama kiongozi wa area, ambapo utulivu mtaani hauko na kila mtu anangojea siku ya leo. So tukiwa hapa tunategemea mahakama kutupa haki yetu, tunategemea KWS ambayo ilichukua kijana yetu ya kwamba haki inafanyika saa hizi. Vile tumetoka kotini, nimesemekana ni saa 5, wote tuko hapa tunangojea turudi kotini tupate uamuzi ya mahakama.
Ya, pia vile vile tuko na mheshimiwa hapa ambaye ni jirani yako hapo Kivumbini, mheshimiwa wa Nakuru Town no, wa Biashara Ward, Bwana Fadhili, sijui uko na yapi ya kutujulisha kufikia kwa sasa?
Sisi hatuna mengi ya kusema. Sisi tunataka tu justice na tunataka haki ifanyike kwa familia ya Brian. So KWS iwajibike kwa sababu the reality is kwamba things are not good, there's a lot of tension. So vile tumekuja kotini kufuata sheria, we are hoping hiyo masaa ambayo tumeambiwa turudi 11:30 we'll have a way forward. But the way forward for us is very simple. We just want justice. Kuna story nyingi. Yeah.
Pia vile vile tuna mheshimiwa mwingine hapa ambaye ni Mheshimiwa Muna.
Yes, mimi naitwa Mheshimiwa Muna, Flamingo Ward Representative, na leo tuko hapa kutafuta haki. Tumeandamana na hawa raia for now around one week and 2 days. Na what we have been looking for, tunaangalia justice for Brian.
Na justice for kwa wale wengine ambao hawajatendewa haki. Na leo kwa sababu tuko kotini hapa, tuko na hope kubwa sana ya kwamba leo tutapata haki ya Brian, na hao watu ambao wameandamana hapa wako hapa kotini, tunajua kwamba watafurahia ile matokeo ambayo mahakama itatoka nayo. Kwa hivyo what we need is justice for Brian, justice for the mzazi wake na justice for bibi yake na watoto yake. Just that.
Na niseme sisi tumekuja hapa kwa shughuli moja, watuletee Brian kama vile koti ilisema, hatutaki mambo ingine. Sisi tumeangalia familia ya Brian vile imehangaika, mama, dada na bibi yake na watoto, tunasema tu tunataka haki kwa Brian. Asante.
Wakimwangalia, lakini kwa vile ni mtoto ya hasla ambaye anajitafutia, unakuta ya kwamba hakuna tendo moja wamelichukua, ila ni kupiga vijana wetu wakati wanaandamana wakiitisha haki yao. Tunataka kuambia serikali hii ya kwamba tunataka watoe kijana wetu, na kama sio hivyo, hii Nakuru najua haitakuwa na amani. Hawa vijana wetu, kama ukweli, na tutasema ukweli hapa. Je, samaki ni mbaya wakati inavuliwa na hasla, lakini wakati askari wa KWS na mabwanyenye wa hapa wanachukua samaki wakipeleka Nairobi, hiyo samaki si mbaya. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba kama samaki ya Lake Nakuru ni mbaya, isikuliwe Nairobi basi. Kwa vile tumekuja kurealize ya kwamba mabwanyenye wakati wameshikana na askari wetu wa KWS, wao wanavua samaki usiku, wanaweka kwa magari na wanapeleka Nairobi. Kijana wetu wakati anaingia na debe anatoa na samaki, inakuwa samaki ni mbaya na ni sumu. Kwa hivyo tunataka kusema na tunaongea kwa pamoja kama viongozi wa hapa, tutapigania haki ya vijana wetu, kama itakuwa nini ama nini. Kwa vile tunaambiwa ya kwamba huyo si kijana wa kwanza, si wa pili, si wa tatu, tutamaliziwa vijana kweli Nakuru hii. Tunataka kusimama na msimamo mmoja na kuambia serikali, kwa vile hii si mambo ya kuficha. Brian alichukuliwa na askari wa KWS na ni afisa wa serikali hii ya Kenya. Kwa hivyo tunataka kusema kwa pamoja ya kwamba serikali imtoe huyu kijana pahali aliko, na kama sio hivyo, kama viongozi tutashikana kwa pamoja, tutaenda hata kama tutaenda kwa AG Nairobi, na tutahakikisha kwamba watatuletea huyo kijana akiwa hai ama kama akiwa mzima. Kwa hivyo leo, kwa vile tunarudi kotini saa 5, kwa vile tunarudi saa 5, hiyo maneno tunamalizana nayo leo leo. Kwa hivyo tushikane kwa pamoja watu ya Nakuru, tushikane vijana wetu, tuhakikishe ya kwamba Brian atapatikana. Asante.
Sana. Mimi naitwa Dr. Peter Mbae ambaye nawania kiti ya Senate katika Nakuru County. Mimi nimekuja hapa kuongeza sauti yangu kwa hii mambo ambayo ime happen na imetendeka hapa. Na mimi wacha niseme from the word go. Mimi sitasema Brian akuje hapa kama ako hai ama amekufa. Hakuna mtu ako na ruhusa ya kuua. Kwa hivyo mimi nataka Brian aletwe hapa, mama yake ako na koti avalishwe na Brian aende nyumbani. Tukianza kusema mambo ati ako hai amekufa, nani alipatiana ruhusa ya kuua watu? Uhai ni ya Mungu. Mungu ndiye ako na uwezo ya kuweka mtu uhai ama kutoa mtu uhai. Nataka tukue serious hapa. Tukiachilia jambo moja itendeke, ya pili itatendeka. Brayo akihepa kama na tunyamaze, mwingine atahepa. Na yule atahepa atakuwa ndugu yangu, atakuwa dada yako, atakuwa jirani na atakuwa mtu yako nyumbani. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, violence begets violence. Jambo kama hii moja ikiachiliwa inazaa ingine na ingine na ingine. Mimi nataka niombe na niseme hivi, tumekuwa very calm. Tukiomba, sasa tumekuwa tukisema tunaomba, tunaomba.
Hakuna mtu alipelekwa shule ya KWS ama polisi kufunzwa jinsi ya kuua watu. Walifunzwa jinsi ya kulinda maisha ya watu. Mimi nataka niombe na niombe sana, na hii maombi inaenda kuisha because within 1 hour jaji amesema wale ambao hawako wakuje kotini in person, si mambo ya kupiga na video na kusema wako online, wakuje. Na by the way, maombi ilikuwa very simple, atolewe, akuje hapo wamtoe personally Brian. So the orders are very, are very simple. Na mimi nataka niseme hivi, dunia mzima inasikia. Tabia ya kuweka watu wakichotwa moja moja, atakuwa the next one, itakuwa uchungu. So Kenya yote inafaa isimame kwanza, tuseme justice for Brian kama Brian, because it could be me, it could be you tomorrow. We must fight for this. Mimi nataka niseme hivi, ujumbe ambao tuko nao sasa, kwa sasa hivi, kila siku mamilioni ya samaki inatoka usiku saa 11, magari mingi inashika samaki ingine Kisumu, samaki ingine Nairobi. Kama kweli wanasema samaki haifai, basi ifungwe yote, basi wasafishe mito, ianzishwe officially kama Naivasha. Miaka 10 imepita watu wakifanya fishing iliko pale. Kwa hiyo mimi nataka kusema hivi from the word go. Na juzi nimeongea na director wa KWS Nairobi, nikamwambia DG, umekaa Nairobi, mambo inachemuka ground. Kujeni watu wakae kando, county government side hii, KWS side hii, mfungue ile mahali hata mweke corridor ya kufanya fishing officially. Lakini nataka kusema hivi, kama kulikuwa na court order hapa ya kwamba wale civil society walipeleka kesi wakasema hiyo mto yote isafishwe. Court order ilitoka last year, waende wasafishe hiyo mito yote, lakini wasitumie kizingizi ya kwamba hiyo samaki iko na kasoro. Mitaro yote ile Ndarugu River yote isafishwe, lakini for now masamaki inatoka mamilioni kila siku. Saa 11 maprobox mingi, wadosi wako na magari mpaka iko na fridge, iko na kura, ndio samaki iende ikuwe fresh, lakini watoto ambao wako near the lake hawapati haki yao. Hebu niseme hivi, tunataka ya kwamba ile maongeleo iko Nairobi, 30% ya ile mambo yote inatoka hii lake ikuje ibenefit wananchi wa kawaida. 30%. Na hiyo kitu tunasukuma kuanzia sasa. Na msikize vizuri, 30% inaenda kwa county, lakini 10%, munisikize, 10% inaenda direct kwa wale watu wako karibu na hiyo lake. 10% inaenda kwa wananchi wako karibu na hiyo lake. Hiyo ingine inaenda national government 60%, 30% kwa county, 10% inafaa i benefit direct. Sasa niulize, kama inafaa i benefit direct wananchi wa hapo area na ndio wanakufa, hiyo ni haki kweli? Hiyo ni kama wanafaa wa benefit na hiyo ndio wanakufa. Kwa hiyo mimi nataka kusema hivi, tafadhali, mimi mtu asiniambie Brian akuje kama ako hai ama amekufa. Hakuna mtu ako na haki ya kuua Brian. I'm telling you.
Ndio hiyo sasa.
Nobody has the right. So let us not, let us have a very good conversation. Na mimi ni kwamba kuunga viongozi. Asanteni sana MCAs. Asanteni wajumbe wote ambao tumekuwa kwa hii. Ni machozi sana. Na shida ni the more Brian hajatolewa, the more watu wanafanya maandamano, wengine wanaumizwa. So haraka haraka walete Brian, dunia mzima isimame, Kenya mzima ijue tuko hapa. All the military forces yote ya Kenya yote ikuje hapa, iende itupatie Brian, alafu mambo yote ikome. I want to warn you guys. I want to warn you here today. Wallahi mbele ya Mungu, tusipolete Brian leo, wiki ingine mbili tatu, wale watu wako na kisasi wataenda wachukue vijana wengine.
Ambayo yamekuwa yakiendelea katika Nakuru kwa majuma mawili yamekuwa ni mambo ya kuhuzunisha sana. Kwanza kabisa tulikuwa na ile incident ilifanyika kule katika eneo la Elburgon ambapo yule ambaye mwanaharakati na mwanasiasa ambaye ni Richard Otieno aliweza kuuliwa akiingia nyumbani kwake na ikasababisha maandamano na mambo yakakuwa na rabsha mengi mahali pale. Jambo hili la pili ambapo tunaona kwamba kuna huyu ndugu yetu ambaye ni Brian Odhiambo wa eneo la Manyani aliweza kutekwa na watu wa KWS na baadaye mwili wake haujapatikana mpaka siku ya leo. Na siku ya leo tumefika hapa kotini kwa High Court number 2. Ilikuwa kwamba leo KWS na DCI waweza kumleta katika koti ili kuweza kuhakikisha kwamba usalama wake umepatikana. Lakini jambo la kuhuzunisha ni kwamba tumefika pale kotini, wametupatia muda wa 1.5 hours kwa sababu wale respondents hawakuwa wamejiandaa. KWS na DCI pamoja na Attorney General hawakuwa wamejiandaa kuweza kutetea kesi siku ya leo, lakini wamepatiwa muda wa 1.5 hours ambayo imebaki kama dakika 10 hivi tuweze kurudi kotini. Kile ambacho sisi kama wanaharakati wa kutetea haki za binadamu Tungetaka kuhakikisha kwamba mwili si mwili, Brian Odhiambo amepatikana na ameletwa katika koti. Matumaini yetu ni kama vile mama yake amesema mahali hapa, alikuja mpaka na jacket ya kumvalisha, pengine amekuwa kwa baridi kwa muda mrefu. Mke wake pia analia kwa sababu hata familia inamuuliza baba yake yuko wapi. Kwa hivyo ni jambo la kuhuzunisha sana. Tunataka pia KWS ambayo imehusika na mambo haya waweze kutake responsibility, na kama kwamba hivi ndivyo ambavyo imekuwa ikiendelea kwa kipindi cha muda mrefu, tunaomba kwamba serikali iweze kuingilia kati, KWS Nakuru County iweze kuchunguzwa na wale ambao wanahusika wapelekwe kotini na waweze kushtakiwa, kwa sababu ni jambo la kuhuzunisha. Pia jambo lingine ambalo ningependa kuomba ni kwamba pia serikali iweze kuwajibika kuweza kuona kwamba hapa katika Lake Nakuru, ikiwa kwamba kuna kuwa na samaki ambazo ziko mahali pale, kama mnasema kwamba they are not safe for human consumption, how comes there are other cartels ambao huwa wanatoa samaki kutoka Lake Nakuru usiku, wanatoa na ma pickup na ma probox ziko na ma fridges? Hawa ni watu wagani ambao cartels wanakubaliwa waweze kuvua samaki, na ilhali wale watu wanyonge, wale hustlers wanapojaribu kuteka samaki, hawa ndio ambao wanavurugwa na pia hata kuuliwa. Kwa hivyo ninaomba kwamba serikali iweze kuangalia mji wa Nakuru, kwa sababu for more than one week tumekuwa na rabsha hapa, na hatutaki rabsha hii iendelee, kwa sababu hata watoto wa shule katika kama Kimathi Primary tunaangalia, kama huko katika maeneo ya Kisulisuli tunaangalia, kama Lakeview, hawatoto wasomi kwa kipindi cha wiki moja, na hii ni jambo ambalo linarudisha maendeleo katika maisha ya watoto hawa. Na kwa hivyo inatakana kwamba viongozi tushikane pamoja ili tuweze kukemea jambo hili na kuhakikisha kwamba Brian Odhiambo siku ya leo, ikiwa ni tarehe ambayo ilisemekana letwe pale kotini, tuweze kumuona yuko hai na ili kwamba familia iweze kuwa na amani katika maisha yao. Asante.
Kitambulisho kumalizia.
Kwa majina naitwa Simon Sangale Ole Nasieku, mwenyekiti wa Nakuru Human Rights Network.
Sawa.
Naam, hadi hivi sasa tumejaribu kusukuma hili swala kotini ili tuweze kupata njia ya kutatua hili swala ambalo hadi hivi sasa limetia wengi tumbo joto. Brian Odhiambo alipotea juma lililopita na mara ya mwisho alionekana mikononi mwa askari wa KWS, lakini hadi hivi sasa hajaweza kupatikana. So koti wiki iliyopita iliamuru kwamba DCI pamoja na KWS waweze kumleta hapa leo hii akiwa hai au akiwa amefariki, na tumeweza kufika mahakamani leo hii na wengine wote wako pale. La kusikitisha na la kughadhabisha ni kwamba kile kitengo ambacho kilikuwa sasa kinafaa kuwa katika mstari wa mbele, KWS, wao ndio hawajafika mahakamani ili waweze kuelezea Wakenya walikompeleka Brian. Ndio hivi sasa tunangoja, wamepewa muda wa lisaa moja waweze kufika hapa, na ni matumaini yetu kwamba watakapofika hapa watafika na Brian, aidha akiwa hai ama ikiwa ni maiti. Naam. Asante.
Kwa niaba ya majirani, matarajio yetu hapa kotini leo, tunaomba tu justice ifanywe for Brian, maanake tuko na huzuni sana, ila wakitupea hata watupatie tu hata kama ni mifupa tuende tuzike, tutatosheka na tutashukuru. Yeah. Hayo tu ndio yangu mimi nasema. Yeah.
Okay. Kwa majina naitwa Mwangi Moraya wa Nyambugi. Mimi ni mmoja wa Nakuru Human Rights Defenders Network, na leo tumekuja hapa mahakamani ili kuona ya kwamba Bwana Brian Odhiambo ameweza kuletwa ili aweze kushtakiwa, na ilivyo ni kwamba tumesema aletwe akiwa kwa hali yoyote ile. Kwa wakati huu tumeelezewa ya kwamba kuna maafisa wa KWS ambao hawajakuwa karibu hapa kotini. Kwa hivyo kesi imeweza kusimamishwa kwa muda wa 1 hour and a half, 30 minutes ili aweze kujifikisha hapa ili kesi iweze kuendelea. Kwa wakati huu, kama mtetezi wa haki za kibinadamu, ningependa kuomba pande zote tukuwe na ceasefire. Hatungependa kuona tena polisi wakiweza kutumia Extra force kwenda kuzima wale vijana ambao wanaenda kudai haki kwa Brian, na pia vile vile tungeweza kuwarai wale vijana wakiwa pale, pia tungependa wakuwe na ceasefire. Inaeleweka vizuri kwa kabisa, kuna hasira, kuna jambo ambalo wanataka kusema, ile mioto ambayo inawashwa kwa barabara, mawe ambayo inarushwa, kuna jambo ambalo wanasema. Kwa hivyo tungependa tu kuwe na ceasefire, wakae chini tuweze kujadiliana, waseme ni nini wanachohitaji ili tuweze kuzileta pande zote pamoja na tuweze kupata suluhisho. Kwa wakati huu, tafadhali tunaomba kusiwe na vurugu. Kuna watoto ambao wanasoma pale, kuna watu ambao wameumia, kuna mzazi wa Brian ambayo kwa kweli na familia ambayo kwa kweli hali yao sio mzuri sana. Tumpatie heshima kwa kuweka amani kidogo, ili tuweze kuona jinsi mchakato wa hali hii yote ambao utaenda. Asante.